Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Alhamisi Novemba 4, 2021. Ujumbe wa leo unasema kutoa dhabihu za kiroho. Mstari wetu wa msingi unatoka katika Waebrania 13 mstari wa 15. Neno linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Ufalme wa Mungu ambao tuko ndani yake ni ufalme wa kiroho. Ndani yake humo tunabeba huduma ya kiroho na tunatoa dhabihu za kiroho. Hii ndio sababu ni muhimu kwamba tuwe watu tunaojali masuala ya kiroho, kwa sababu tunatoa kwa Mungu ni lazima ziwe za kiroho. Mungu alihama kutoka kwenye dhabihu za mafahali na mbuzi zilizoshindwa kuondoa dhambi na kuingia kwenye dhabihu za kiroho. Tunaposema kiroho, tunashughulika na vitu vya kiroho vilivyo halisi kiroho. Tafsiri ya Mungu kuhusu maombi yetu na dhabihu, kwa mfano, ni ya kiroho. Hata manabii waliweza kuona hivyo. Katika kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 2, Biblia inasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Maneno tunayozungumza kwa Mungu yanakuja kwake katika kiwango cha wale ndama ambao walikuwa wakitolewa dhabihu kwake katika Agano la Kale. Maneno yetu katika kuabudu yana nguvu sawa sawa na yanafanya kazi mbinguni kama vile dhabihu za mafahali zilivyotolewa mbele za Mungu. Maneno yetu yana umuhimu zaidi kwa sababu yanakwenda moja kwa moja kwa Mungu, lakini mafahali na ndama yaliuawa na kuliwa na watu. Maombi yetu ni dhabihu za kiroho. Katika Zaburi 141 mstari wa 2, Daudi alisema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Matunda ya midomo yetu tukitoa shukrani kwa jina lake ni dhabihu za kiroho. Kwa hiyo inamaanisha kuwa unakiri ukuu wa Mungu, unakiri kwamba amejaa neema kwako na kwamba ni mwema kwako. Unapokuwa unamwabudu Bwana kanisani au nyumbani kwako, au unapopiga magoti au unaposimama mikono yako ikiwa imeinuliwa, kimsingi kuna kitu kinatokea mbinguni. Lakini si hivyo tu. Waebrania sura ya 13 mstari wa 16, ambao ni mstari unaofuata katika mstari wetu wa msingi leo, neno linasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Kuonyesha rehema kwa maskini na kutafuta fursa za kudhihirisha wema kwa wengine ni sadaka zinazokubalika kwa Mungu. Ina maana kwamba mbinguni hizo ni za kiroho. Umuhimu wa hili ni kwa kuwa kujali yote kiroho na kuelewa kwamba mambo haya ni halisi, yafanye kwa ubora na kwa umakini mkubwa na kwa kweli ya dhati. Maombi. Mpendwa Baba, wewe ni wa neema na mwema kutoka vizazi hadi vizazi. Wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako na kushukuru kwa ulinzi na uhifadhi wako. Na kushukuru kwa kuniingiza katika uhuru na milki, kutawala na kudhihirisha mapenzi yako, tabia yako na wema wako duniani. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15 na 16, tafsiri ya Amplified Classic. Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake, kwa shukrani na ukiri na kulitukuza jina lake.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana kwa wema, mkiwagaia na kuchangia kwa wenye mahitaji, kwa kuwa kanisa limejengwa kwa mfano halisi na ushahidi wa ushirika. Maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Na katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 Biblia inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.